Kate, the church, the family ya Regina Ndegwa, His Excellency the next President of Kenya Rigathi Gachagua na waumini wote. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Amos Mwago Maina na nĩ mũmbunge wa Nairobi CBD Starehe constituency kũrĩa Nairobi. Na mimi nilikuwa nimesimama na chama ya Jubilee, lakini baada ya kuona ushupavu na ujasiri na uongozi bora ya Rigathi Gachagua akitetea watu wetu kule Nairobi, nikaamua mimi nitakuwa Gitungati number 1, kwa sababu wakati watoto wetu walikuwa wanauawa pale Nairobi, pale mliona maandamano, mimi ndo mbunge wapo, na watoto wenye waliuawa ni watoto tumesoma nao, watoto nawajua. Rigathi wa Gachagua ndio waliongea hao mauaji yakaisha, na mimi nikaamua nitafuta nyuma kwa sababu ya uongozi. Andũ aitũ mũrĩ kuo? Vijana mpo? Vijana mpo? Mimi nasema hivi, mimi sitaongea maneno mingi, nataka kushukuru kanisa kwa sababu pia kanisa raundi hii imeamka na mmesema sasa hamutadanganywa, na pia uongozi mbaya mtaongea against uongozi mbaya. Na mimi naona maombi yetu inajibiwa, maombi yetu inajibiwa. Wale wakora wote wamepora hii Kenya miaka yote, saizi wako upande mmoja, si mmeona? Si ni kweli? Na pia Mungu ametutolea tucero turia tuothe turakirite riu ni murona tũrathiĩ tukioyagwo tugicokanagĩrwo he Ruto ĩtiguo na ithuĩ andũ acio nĩo mahahamĩte bũrũri ũyũ tũtingĩmarũmĩrĩra, reke mathi mwena ũcio madili na raia. Mimi naona pia maombi inaendelea kujibiwa. My former party leader alienda akasalimia Kasongo, hata mwezi jeisha mkono imekuwa moto, amenusa akasikia kuna damu ya watoto. Sasa amesema hata mtoto wake amempeana ati pia ingie kwa Gen Z. Lakini hiyo yote ni kwa sababu maombi yetu inajibiwa. Huyo mtu kila kitu anaguza inataka kuwa kitu kingine tofauti. Hakuna mtu mwenye anamtaka. Sisi pale Kanairo tuko nyuma ya Riggy G, sisi kama Gen Z tuko nyuma ya Riggy G. My message to the president, I don't know how desperate you can be. Umeuza kila kitu kwa hii nchi. Umeuza kila kitu kwa hii nchi. Watu wakapiga kelele, wamama wakakasirika, vijana wakakasirika. Ukajaribu kuhonga na kununua wazee, kununua watu na wanasiasa. Imeshindikana. You've turned to violence, abducting our young people. Umeamua kuleta violence kwa Mlima Kenya, kupiganisha wa Kenya. Wacha nikuambie, Mungu alalangi. Mungu alalangi. Ipo siku hata utapata, utakuja kujibu hii majibu, hii makosa yenye unafanya. Tunasema sasa, tumeona sasa umefika, ukaua vijana, ukaua vijana, sasa umeanza kuingilia wamama, unapata wamama kwa maombi, una cause violence kwa mama zetu. Hiyo na sisi kama vijana hatutakubali. Ũguo tũtigwĩtĩkĩra to gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mwana ng'ong'o, ĩtiguo? Tũtingĩtĩkĩra ũkorwo ũkĩburuga atumia aya, atumia a maitũ kanitha-inĩ. Ithuĩ turauga atĩrĩrĩ, he mũthenya ũkarĩhio nĩ Ngai, na sisi tunasema ya mwisho nikimalizia kiti, wacheni tukiwa tunachagua mtu rais kulingana na tabia zake. Wakati wa Kenyatta, Jomo Kenyatta, watu walikuwa mashupavu, mashupavu sana. Wakati wa Moi mambo ya corruption ikaingia. Wakati wa Kibaki tukaona watu wanafanya biashara, vijana wanasoma kwa sababu ya character ya mtu venye anakaa. Wakati wa Uhuru watu walipiga sherehe sana. Sasa kumalizia. Sasa wakati wa huyu mtu mwenye alichoma watu kwa Kiambaa amefuatwa na damu, umwagikaji wa damu wa vijana. Kwa hivyo kama tunaangalia the next president, tuangalie mtu ako na qualities kama za Rigathi Gachagua, na mimi sioni mtu mwingine ana qualities za kuongoza hii Kenya. Ngai wa amũrathime na amwĩke wega na kule Nairobi.